Ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu katika mwendelezo wa somo ambao nilikuwa nimekwisha kusema kwamba tunaanza kujifunza somo linalohusiana na je, mwanamke anaruhusiwa kuhubiri, anaruhusiwa kufundisha, anaruhusiwa kuwa mchungaji au huduma tano: mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, hizo huduma zote. Lakini nafasi zingine ndani ya kanisa, kuwa askofu, kuwa shemasi, kuwa mzee wa kanisa. Je, wanawake wanaruhusiwa kushika hizo nafasi? Hiyo ndio somo ambalo tunataka tukaweze kujifunza katika kozi hii ambayo tumeianza. Na moja kwa moja ningependa kwanza niweze kusoma maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ambayo ni hoja zinazotumiwa na watu wengi wakisema kwamba kwa namna hii wanawake basi na wasiweze kufanya huduma yoyote. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari kuanzia wa 30, kuanzia mstari wa 34. Mtume Paulo anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Haya ni miongoni mwa maandiko ambayo watu wa kundi la kwanza wanaosema hamna nafasi ya mwanamke kuhubiri au kufundisha au kuwa askofu, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti au kuwa nabii, wanasimamia mistari miwili katika Biblia nzima. Mstari wa kwanza wanaosimamia ni huu wa Korinto wa kwanza sura ya 14 ambao unasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Na wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Na hii ndio mistari ambayo wanajaribu kusimamia. Mstari mwingine twende pamoja ambao wanajaribu kusimamia ni mstari wa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 11. Kwa twende Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 11. Anasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Mstari wa 12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewaje kwa wazazi wake kwa wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Kwa hiyo hii mistari miwili, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari kuanzia wa 33 na 34 na 35, na hii Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari kuanzia huu ambao nimesoma mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Ndiyo mistari ambayo kundi la kwanza wanasimamia. Sasa katika somo hili nitatoa ufafanuzi wa kwa nini Paulo aliwaambia Wakorinto, alizungumza na kanisa la Timotheo, sababu zilikuwa zipi za msingi za kitheolojia, lakini katika utafsiri pia wa maandiko tunaangalia. Mtu akisimama na andiko moja akafundisha na akashikilia hilo andiko moja bila kuangalia maandiko mengine, kimsingi huyo mtu anakuwa ameikosea sana Biblia, kwa sababu ili upate maana halisi ya jambo moja lazima uchunguze kwa mapana yake, Biblia nzima inafafanua nini juu ya hicho kitu. Lakini ukisoma kitu kimoja ukashikilia hicho kitu kimoja ukakimbia nacho, unaweza ukawa haujatafsiri andiko kwa uhalali. Na Biblia inasema kwamba tusiwe walimu wengi, tusije tukapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Na miongoni mwa sehemu ambazo ni ngumu sana katika utafsiri wa mambo ya Biblia ni kipengele cha kutafsiri maandiko, jinsi ya kujua sanaa ya kufasiri andiko, kwamba huyu mwandishi hapa alikuwa anamaanisha nini, hapa muktadha wake, watu walikuwa wanamsikiliza, alikuwa anaongea na watu aina gani. Na katika kutafsiri maandiko unaangalia na vifungu vingine kutoka waandishi wengine, nao wamesema nini juu ya hoja hiyo. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia kwa mapana na nitatoa sababu za kwa nini Paulo aliandika maandiko haya. Lakini nianze kwanza kwa kuzungumza kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza ambacho nataka nizungumze ni kwamba Biblia imejaa wanawake watumishi. Biblia nzima tukiiangalia tunakuta wanawake wengi watumishi wako pale. Maana yake Mungu hajakataza, niweze kuzungumza kimsingi, hajakataza. Hakuna andiko Linalokataza wanawake kuwa watumishi wa Mungu au wanawake kuwa wachungaji au wanawake kuwa manabii au wanawake kuwa mitume. Na soma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hautapata hilo andiko linalosema mwanamke asiwe mchungaji, mwanamke asiwe mhubiri, mwanamke asiwe nabii, mwanamke asiwe mwinjilisti au asiwe mwalimu au asiwe askofu au asiwe shemasi. Hilo andiko hakuna. Kwa hiyo tutajadili au watumishi mbalimbali katika Biblia ambao Mungu alikuwa amewapa nafasi mbalimbali na wakawa wameweza kuzitendea haki. Nianze na mtu wa kwanza anaitwa Nabii Miriam. Nabii Miriam tunamuona katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20. Tunaona Miriam akiwa ni nabii ambaye Mungu anamtumia kama nabii. Na nafasi ya Miriam kama nabii Kutoka sura ya 15 haina tofauti na nabii Elia, haina tofauti na nabii Isaya, haina tofauti na nabii Zakaria. Kwa hiyo hapa inamtaja Miriam kama miongoni mwa nabii, na Miriam nabii mke, na Miriam nabii mke, ndugu yake Haruni, ndugu yake Haruni. Akatoa tawi mkononi mwake, wanawake wakatoka mbele, wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa kuwa ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye tunamwona katika nafasi ya wanawake katika Biblia, tunamwona Miriam akisimama kwenye nafasi au kwenye huduma ya nabii. Na nabii katika Biblia alikuwa tunamuita God spokesman, msemaji wa Mungu. Mungu anampa vitu, yeye anavitoa. Mungu anampa mambo, yeye anayatoa. Sasa watu ambao katika Agano la Kale wali high rank, kiwango cha juu sana katika utumishi wa Agano la Kale, tunaona manabii ndio walikuwa ni watu ambao niseme akitoka Mungu pale, wanaofuata sasa walikuwa ni manabii, na baadaye wanakuwa makuhani, baadaye walikuwa wanafuata huduma zingine kama wafalme, Walawi na huduma nyinginezo. Sasa tunaona hapa katika Kutoka, Miriam anakuwa elevated, anainuliwa kwenda kwenye high rank ya juu sana ya kuwa nabii, ambao hawa manabii ni watu ambao Mungu anasema nao, anakutana nao na anasema nao kwa vitu vingi. Anasema nao kwa ndoto, anasema nao kwa maono, anasema nao kwa sauti, anasema nao kwa ishara, anasema nao kwa maandiko, anasema nao kwa maelekezo mbalimbali. Sasa Miriam anakuwa kwenye nafasi ya kama nabii. Sehemu nyingine Mungu anazungumza, anamuita Musa na Miriam na Haruni. Mungu anamwambia Miriam na Haruni kwamba akiwepo nabii kati yenu, nitasema naye katika ndoto, nitasema naye katika maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye uso kwa uso. Sasa Mungu anaposema akiwepo nabii kati yenu, kwa sababu Miriam nafasi yake alikuwa ni nabii, huduma yake ilikuwa ni nabii. Mungu alikuwa amemwamini Miriam, na kama Mungu alimwamini Miriam kwa nafasi ya nabii, bado leo anawaamini wanawake kwa nafasi ya nabii. Kwa hiyo nataka nizungumze hilo na nikutie moyo, wako manabii wengi wanawake ambao wanafanya huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza. Tumwangalie mtu wa pili katika Biblia, anaitwa Nabii Debora. Nabii Debora ni Waamuzi sura ya 4, alafu baadaye nitakuja sura ya 5. Sura ya 4 anasema, mstari wa 4 anasema, basi Debora nabii mke, basi Debora nabii mke, mkewe Lapidoti, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati huo. Na naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Wana wa Israeli wakakwea kwake apate kuwaamua. Labda nirudie tena hapo, tusome vizuri sana. Hapa inataja nafasi tatu za Debora. Anasema kwanza, Debora nabii mke. Kwanza alikuwa nabii. Pili, alikuwa mke wa mtu, mume wake alikuwa anaitwa Lapidoth. Tatu, alikuwa mwamuzi wa taifa la Israeli. Katika nafasi ambazo tungeweza kusema kwamba Mungu asingeamini mtu ni nafasi ya kuwa mwamuzi. Kuwa mwamuzi maana yake kuwa hakimu wa kuwaongoza watu, kuwahukumu watu. Na hapa ilikuwa ni kipindi ambacho kabla wafalme hawajaanza kutawala. Kwa hiyo mwamuzi wa wakati huo alikuwa na nafasi kubwa kama mtawala, alikuwa na nafasi kubwa kama mfalme. Sasa tunaona nafasi ya mfalme, tunaona Debora pia anasimama pale akiwa kama mwamuzi wa taifa zima la Israeli, wote wanamwendea, anapaswa kuamua. Lakini tunaona pia anaitwa hapa, alikuwa ni nabii, na nabii ni sehemu ambayo alikuwa anaweza kuambia watu yale ambayo Mungu anajaribu kumpa yeye, alafu aweze kuambia watu, aweze kuyafunua katika maisha ya watu. Kwa hiyo bado tuna watu ambao Mungu leo anaweza kuamini kama Debora alivyo, Mungu alivyomwamini. Na katika taifa la Israeli waliamua watu 13. Kati ya watu 13 waliokuwa waamuzi wa taifa la Israeli, kati hawa tunazungumza kina Samson, tunazungumza kina Gideon, tunazungumza kina Baraki, tunazungumza kina Yefta, wanakwenda mpaka wanafika waamuzi 13. Ndani ya waamuzi 13 tunamwona mwanamke mmoja anaitwa Debora, na yeye anaingia hapo kuwa katika nafasi ya kuwa mwamuzi, na Mungu anamtumia. Na ukisoma habari za Debora, Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa sana kama nabii, na alimtumia kwa viwango vikubwa sana kama mwamuzi, na yeye ndiye ambaye anaenda kuamsha kina Baraki, na yeye ndiye anaongoza taifa la Israeli kwa ajili ya kupambana na Wamidiani, kwa ajili ya kupambana na Sisera. Na ni mwanamke ndo anamsikiliza, watu wakubwa, wadogo, wanawake, wanaume, wote wanamsikiliza Debora kama mwanamke. Kwa hiyo huduma hii bado Mungu anaweza akaweka kwa wanawake walioko sasa, na wanawake wakasimama, sisi wanaume tukawasikiliza, kwa sababu hatuwasikilizi kwa sababu ya jinsia, tunawasikiliza kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Hatuwasikilizi kwa sababu ya umbo lao la nje, tunawasikiliza kwa sababu Mungu amewaamini katika hiyo nafasi. Kwa hiyo kama Mungu alimwamini Miriam kuwa nabii, akamwamini Debora kuwa nabii, akamwamini Debora kuwa mwamuzi wa taifa la Israeli, bado anaweza akaamini wanawake leo wakasimama katika kanisa kuwa waamuzi, kuwa viongozi, kuwa watu ambao Bwana atawatumia kwa vipawa walivyo navyo, kwa sababu lengo la utumishi wao si umbo. Lengo la utumishi wao ni kile Mungu ameweka ndani yao, hekima ambazo Mungu ameweka ndani yao, maarifa ambayo Mungu ameweka ndani yao, vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao, huduma ambazo Mungu ameweka ndani yao. Hivyo ndivyo ambavyo vinawafanya waweze kusimama na wakasikilizwa na taifa, wakasikilizwa na jamii, wakasikilizwa na ulimwengu, wakasikilizwa na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nataka nizungumze mfume dume. Mungu alishaanza kuonyesha kwamba bado anawaamini wanawake kadha wa kadha katika Biblia. Mpaka hapa nimeshazungumza wanawake wawili, nimezungumzia Nabii Miriam na nimezungumzia Nabii Debora. Na sio tu Debora alikuwa nabii, lakini alikuwa mwamuzi wa taifa la Israeli. Kwa hiyo kwa mifano hii miwili nikutie moyo mwanamke ambaye unanisikiliza. Mungu anakuamini. Mungu amewekeza ndani yako. Kuna kusudi ameweka ndani yako. Usiangalie umbo lako la nje. Usiangalie kwamba wewe labda umbo lako ni laini, labda wewe ni ngozi yako ni laini. Mungu haangalii ngozi, na Mungu anaweza akakutumia kufanya mambo makubwa kama alivyomtumia Debora kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa ajili ya hii mifano. Nitakaporudi tutaendelea tena na mifano mingine ya wanawake watumishi katika Biblia. Nimeanza kipengele hicho cha kwanza cha kuzungumzia wanawake walivyoaminiwa katika Biblia na walivyotumika katika Biblia, na mpaka hapa nimeshaangalia wanawake wawili. Tumemwangalia Miriam, tumemwangalia Debora. Alifanya makubwa katika taifa lake la Israeli. Taifa zima la Israeli wakawa wanamsikiliza, taifa zima la Israeli wakawa wanasikia hekima yake, taifa zima la Israeli wakawa wanatulia, wanamsikiliza mwanamke Debora anazungumza pale. Kwa hiyo bado hata sasa Mungu anaweza akatumia wanawake, taifa zima la Tanzania likamsikiliza, Afrika ikawasikiliza, dunia ikawasikiliza. Na tumeona wanawake wako wengi tu katika jamii ambao wamefanya mambo makubwa kama Debora. Wamefanya mambo makubwa katika Afrika, wamefanya mambo makubwa katika Ulaya, wamefanya mambo makubwa Asia, wamefanya mambo makubwa Amerika, wamefanya mambo makubwa katika ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwa hiyo bado wanawake Mungu anaweza akawekeza ndani yao hazina za maarifa, hazina za hekima, hazina za huduma, hazina za vipawa, hazina za karama, na wakawa faida kubwa katika jamii, wakawa faida kubwa katika kanisa, wakawa faida kubwa katika bara la Afrika, wakawa faida kubwa katika bara la Ulaya, bara Asia, Australia, Amerika. Lakini ni pale tu sisi ambapo tunawafundisha na kuwaeleza kwamba wao pia ni vyombo vya Bwana, wao pia ni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, asante kwa kutusikiliza. Tutaendelea kwa nafasi nyingine tena.